Mheshimiwa Esther Matiko.
Kumekuwepo na kukithiri kwa ukatili dhidi ya watoto, hasa kubakwa na kulawiti. Sababu mojawapo ni kwa sababu watuhumiwa wanapewa dhamana na hivyo kuharibu ushahidi kabisa. Ni kwa nini serikali isiwanyime watuhumiwa hawa dhamana kama inavyofanya kwa wale wa armed robbery?
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala hilo lipo, tunajua kwamba
Karibu Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na bila kuathiri uwepo na kuendelea kujibiwa maswali na Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kwanza nimpongeze kwa majibu ambayo ameyatoa kwa maswali ambayo haya ya mwisho yamekuwa na mlengo kwa ukiukwaji wa sheria ambazo zinahusu morality, ukiukwaji wa haki kwa watu wanaotendewa kwa makosa ya kujamiiana. Sasa nilipenda kuomba bunge hili tukufu lielewe, makosa yote yanatungwa na yanakuwa ni makosa ya jinai yanapotungwa na bunge hili. Na kama alivyosema naibu waziri, baada ya maswali kuwa mengi sana kwenye bunge hili kuhusiana na nini kinafanyika, mwaka jana bunge hili lilielekeza serikali ifanye utafiti wa kina kupitia Law Reform Commission, na kazi hii inaendelea. Sasa kwa swali la Mheshimiwa Esther Matiko, yote ambayo yanaendelea yanahusisha jamii yetu na makundi mbalimbali. Hakuna utofauti wowote, kwa sababu uhalifu wowote unapofanyika, mtoa taarifa anatakiwa atoe taarifa yake kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, na baada ya taarifa ya jinai kutolewa, basi upelelezi unaanza. Swala la dhamana linashughulikiwa kwa mujibu wa kifungu cha 148 cha sheria yetu ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Inapokuja sasa kuna mazingira ya kupinga dhamana, mwendesha mashtaka ambaye ndio anawakilisha jamhuri anawakilisha pingamizi kwa mujibu wa sheria na linasikilizwa, na wapo wengi ambao hawapewi dhamana kwa sababu ya vitendo walivyovifanya viko kinyume na kustahilisha wao kupewa dhamana. Kwa hiyo dhamana ni haki ya kikatiba na ni haki kwa mujibu wa sheria, isipokuwa kwa makosa ambayo kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 kimezuia makosa hayo yasidhaminike. Kwa hiyo kwa makosa yote yanayodhaminika, dhamana hupingwa kwa kuendana na mazingira ambayo nimesema, na hulazimika mahakama yenye dhamana ipewe hoja na ifanye maamuzi. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana.